Captive of Christ.
Yaani amekuwa akitufundisha kuwa mfungwa wa Kristo katika Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kukuwa mfungwa.
To be the prisoner of the gospel of Jesus Christ.
Hii neno imekuja hapa ni ya ajabu sana.
The word that has come here, very wonderful, very powerful.
Unajua maana ya kukuwa mfungwa?
Do you understand to be a prisoner, a prisoner,
Kitu ambacho kimefungwa.
a prisoner? You have been jailed, prisoned.
Unajua wanasema mtu akikupeleka jela
If someone takes you to jail, it means someone has killed you,
ni kama mtu kukuua, kwa sababu hauwezi ukaonekana mahali popote.
because you cannot be seen very easy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kijana wetu anasema kukuwa mfungwa katika Kristo,
Now, to be a prisoner in the Christ Jesus,
tuishi maisha ambayo
living a life,
inastahili ile wito wetu.
it is worthy according to our calling.
Tusikuwe sisi ni manabii,
Not just to be a prophet,
tusikuwe sisi ni wainjilisti,
just not to be an evangelist,
tusikuwe sisi ni mitume,
not just to be an apostle,
lakini matendo yetu haiashirii hiyo.
but our acts cannot match our calling.
Na amesema katika uvumilivu,
He has said in a patience, perseverance, in gentleness and humility,
katika unyenyekevu, tukijua ya kwamba ni kwa neema,
understanding it is by the grace.
kwa sababu Yesu amepeana neema tofauti.
Jesus has given us a different grace according to his capability.
Kila mtu amepewa neema kulingana na uwezo wake.
You have been given a different grace according to the capability of Jesus is new.
Sasa kama kuna vitu ulikuwa unafanya kabla uokoke
If there are things you are doing before receiving Christ,
na bado umeokoka unazidi kufanya,
and you are still doing the same thing and yet you are received,
na ni vitu ambazo hazimpendezi Mungu,
and the things that does not please God,
inamaanisha hauko mfungwa katika Kristo.
it means you are not a prisoner in Jesus Christ.
Sasa tafakari katika maisha yako, ujiulize, je, mimi ni mfungwa katika Kristo?
Meditate in your life, asking yourself, am I a prisoner in Jesus Christ?
Bado niko tu na hasira,
Then I am still with anger.
bado ninaendelea tu kusengenya,
I still continue with the gossiping.
bado niko tu na ile kiburi,
I continue with the pride.
kumaanisha mimi si mfungwa.
It means I am not a prisoner of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mfungwa lazima maisha yako yaashirie.
If you are a prisoner, you are not with freedom. You are limited with the gospel.
Sasa wewe mwenyewe tafakari katika maisha yako.
Now it is you to meditate in your life.
Sitaki niendelee sana kwa sababu mwalimu ameileta vizuri,
I don't want to dip in, but the teacher has explained very well.
lakini tafakari katika maisha yako
The most important thing is to meditate this message
na ujiulize, mimi ni mfungwa kweli?
and examine yourself if you are a prisoner of Jesus Christ.
Jinsi ninavyoongea,
The way the Bible has explained, the way I walk,
jinsi ninavyotembea, mimi ni mfungwa?
am I a prisoner of the gospel?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tusimame kwa miguu yetu.
Now let us stand now.